Samahani kaka, bila shaka wewe ni kakake Yoshavya.
Kwani kuna tatizo?
Ndio, kuna tatizo. Mimi ni mtu wake na Yoshavya. Kuna kosa nilimkosea, ndio maana niko hapa kuja kumwomba msamaha ili nisamehewe.
Kwa hiyo wewe ndio yule mpuuzi, wewe ndio yule mjinga. Dogo, hivi unadhani ungefika hapa alafu unakutana na umati wa watu unalia msiba, ungepata picha gani? Eh? I'm talking to you. So unakuja unasema usamehewa. Hivi dogo, wakati unafanya huo upuuzi wako wa kijinga, ulikuwa unategemea mdogo wangu atakuwa kwenye situation gani? Eh? Kwa nini unakuwa na utani familia za watu?
Kaka, ni bahati mbaya na ndio maana niko hapa kuomba msamaha. Hakuna binadamu aliyekamilika hapa duniani. Najua kuwa nimekosea na ndio maana niko hapa ili kuomba msamaha nisamehewe.
Acha ujinga, acha upuuzi. Si unanielewa? Tena kwambia tena, acha upuuzi. Okay. Yosha amekufa.
Unachokisema unamaanisha brother?
Yosha amekufa, kuna kingine?
Naomba kuona basi, kumuona Yoshavya.
Naomba unisikilize kwa umakini. Tena unisikilize kwa umakini mkubwa. Weka tension yako hapa. Si unanielewa? Tupo hawa. Tupo wawili tu. Si unanielewa? Usitake wewe kidudu mtu uje uharibu familia yangu. Usitake wewe mtu ambaye umefika ukubwani, mmekuja kufahamiana kati kila mtu ana meno 32 uje uniharibie familia. Si unanielewa? So nakupa last chance ya mwisho, kwa sababu ningetoka nikafanya kitu chochote kibaya, ila nimetumia ustaarabu na nimetumia ukubwa wangu kama dawa. Si unanielewa? Naomba utoke. Then sitaki nije nikuone umekanyaga hapa. Alafu nikija kukuona na mdogo wangu, I swear nitakupasua ubongo.
Naomba unisamehe kaka, sitarudia tena.
Wewe koma. Naingia ndani. Nikija kukuona tena hapa, sitaongea tena na utanilaumu bure. Hutaamini. Naomba uondoke.